Gavana wa Nairobi Mike Sonko ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 15 au dhamana ya milioni 30 baada ya siku 5 kizimbani kufuatia tuhuma za ufisadi zinazomkabili. Hata hivyo, Sonko amepata pigo jingine baada ya sasa kuwa gavana wa tatu kuzuiliwa kuingia ofisini kutekeleza majukumu yoyote kama gavana. Stephen Letoo amekuwepo na hii hapa ndio taarifa yake.
Patrick Mwangangi.
Baada ya kusalia mikononi mwa polisi kwa siku 5, Gavana Mike Mbuvi Sonko hatimaye ameshusha pumzi baada ya mahakama ya ufisadi kupitia hakimu mkuu Douglas Ogoti kumwachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 15 na mdhamini ya shilingi milioni 30.
Now, the accused are admitted to the following bond terms. Accused 1 to a bond of 30 million with one surety of similar amount and a cash bail of Kenya shillings 15 million. Accused 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9 to a bond of Kenya shillings 3 million with one surety of similar amount or to a cash bail of Kenya shillings 3 million.
Hata hivyo, pigo kubwa kwa gavana wa Nairobi ni kutemwa nje ya ofisi yake na mahakama, huku hakimu Ogoti akielezea kuwa hatua hiyo ni kufuatia uamuzi wa mahakama kuu kupitia Jaji Mumbi Ngugi kwa gavana yeyote atakayefikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya ufisadi basi ataondoka ofisini hadi kesi hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa.
That accused 1 be barred from office. If need be, he can be escorted to his office by the IO in this case or any other authorized officer to enable him access and pick his belongings.
And Your Honor, although you've given an order barring him from office, it does not extinguish a very important fact, Your Honor, that the health of an elected governor is very important.
If he is to be remanded, we pray that he be remanded at Kamiti Maximum Security Prison.
Mahakama ikimtaka Sonko kukoma kuzungumzia kesi inayomkabili kupitia mitandao ya kijamii, uamuzi ambao pia ulielekezewa kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji.
These bail terms must be adhered to the letter. Any violation shall lead to cancellation of the bail terms.
Sonko alifikishwa mahakamani kwa ambulensi kutoka hospitali ya Kenyatta, huku mawakili wake wakisisitiza kuwa hali ya gavana Sonko ni ateate na anahitaji matibabu zaidi. Hata hivyo, mahakama imempokonya Sonko cheti cha usafiri, kumaanisha kuwa gavana Sonko hataweza kusafiri nje ya nchi kwa sababu yoyote ile. Kuachiliwa kwa gavana Sonko kwa dhamana sasa kimemtia kiwewe kiongozi wa mashtaka katika kesi hii, akiwa na hofu kwamba huenda gavana huyo akawatishia mashahidi katika kesi hii. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.